Sisi moto ambao tunataka tuwashe barani Afrika bado hujafikia. Bado watu wataendelea kuja. Sababu kuna tetesi kama ukisikia sio kina Faisal wanakuja, sio akina nani wanakuja. Timu bado. Sisi timu itasimama kuanzia mwezi wa 5 mwaka kesho.
Mchungaji.
Ya, ndio itaonekana timu tishio barani Afrika. Itakuwa sio timu ya kubahatisha. Ya. Kuna ujio bado wachezaji wanaendelea kuja.
Hapo
Kwanza hapo katikati hapo tukawa tujakaa vizuri tukamwona Ateba huyu hapa. Kwa sababu Moa akiwa nje anawaagiza tu. Tukamwona Mo nani huyu hapa, Ateba huyu hapa. Hatujakaa vizuri tena tunashangaa. Tunamwambia bana Elia Mpanzu huyu hapa. Kwa hiyo usajili bado unaendelea. Kwa hiyo mpaka inafika mwezi wa 5 mwaka kesho tutakuwa tumeshajipata, timu itakuwa maongezo katika timu itakuwa labda mtu mmoja au watu wawili. Timu itakuwa imeshaimarika.
kuna tetesi Faisal Salum Abdullah Fei Toto huenda akatumikia Simba Sports katika eneo la namba 10, maana Simba katika eneo la namba 10 inakuwa na changamoto zaidi. Namba hiyo hiyo anacheza Charles Ahoua, lakini amekuwa ipi namba nzuri katika eneo la kiwanja.
Unajua watu hawajaelewa. Faisal anaweza akaja na mambo yakamkataa. Yaani mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni swala lingine. Na kuja kuperform kwenye hiyo timu ni issue nyingine kabisa.
Mchungaji.
Yes, ndio maana kuna wachezaji wengi wamekuja wengine wameshindwa kuperform. Kwa hiyo kuna matarajio ya mtu kuja alafu na kitu ambacho watu wanakitegemea kukipata kwake. Ni vitu viwili tofauti. Hasa kuna watu wanakubebesha mzigo kabla hujaingia. Na ukiingia wanataka waone ule yale mawazo yao kwa wanafikiria wewe vile vile. Ndio kitu ambacho vile vile kinawakosa sana washabiki wa Simba Sports Club. Ahoua walimbebesha mzigo mzito. Mutale hivyo hivyo. Umeona bwana kwamba Mutale walimtegemea kwamba yeye ndio itakuwa winga hatari zaidi kuliko winga zote. Bahati mbaya kile kitu ambacho kwa anategemea kimekuwa tofauti.
Sijara huyo.
Kwa walimbebesha mzigo mzito. Hata wasemaji zingine mizigo wanayobebesha wachezaji inakuwa ni mikubwa. Alafu mwisho wa siku mtu akishindwa kuleta kile kitu ambacho anakitaka akaonekana ni mbovu. Lakini ukienda kwenye ligi zao anaweza kufanya vizuri. Kumbuka ligi yetu ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo yoyote anayekuja lazima awe fiti. Kama utakuwa uko fiti uweze kuperform kwenye ligi yetu. Yeah.
Kwa ujio labda Faisal kama ataingia Simba Sports dirisha dogo, unaiona Simba kimarika zaidi katika eneo la namba 10, maana ilikuwa lina shida kidogo.
Ndio anasema hivi, ni kushukuru aje alafu aperform. Anaweza akaja alafu akashindwa kuperform vile vile.
Faisal huyu huyu.
Wewe mpira huko hivyo watu wanavyofikiria. Mpira unaweza kwenda sehemu na ukaukataa. Na ni wachezaji wengi ambao tumewaona wameondoka, walikuwa na viwango vyao vikubwa, wamekuja kwenye timu hizi za Simba na Yanga wameshindwa kuperform. Kwa hiyo hilo nalo watu wanabidi walijue kwamba unaweza kama ukatoka kwenye timu kubwa ukaja na ukashindwa kupata matokeo.
Habari za Kipre Junior za ndani nataka unipe mchungaji.
Habari za Junior kwa kweli mimi sina. Ila tetesi ndio hizo unasikia, oh Simba amemsajili, wanasubiri kumtangaza. Mpaka mimi nione ametangazwa nitajua kule amesajiliwa. Lakini la muhimu ni mechi hii ya leo. Mechi ya leo hii ni ya kushinda. Haihitaji sare. Yaani Simba leo akishinda ndio ubingwa ule pale. Yeah.
Mbona wenyewe wapinzani wenu wakijinasibu?
Ndio timu ngumu zenyewe hizo. Yaani ukianza kumfunga huyo, ukaenda mbele ukamfunga Prison, ndio timu zenyewe ngumu hizo. Yanga sio timu ngumu, ni timu ya kawaida.
Mchungaji. Yanga timu sio.
Ya kawaida. Ana ugumu gani?
Kwa
Ni ile kwa sababu ile washabiki nini na nini.
nini unasema kawaida mchungaji?
Ya kawaida kwa sababu tulifunga, refari akakataa. Tulifunga sisi akakataa. Kwa hiyo ni kwamba ni timu ambayo sisi tunahesabu nayo tuliifunga safari hii. Kwa hiyo tunasubiri Mungu asaidie duru la pili tukutane naye, afu tukutane na kipa kama yule wa jana, wa juzi aliyekuwa nayo. Yule ambaye anapangusa hivi.
Komeni Abubakar Komeni.
Kila mtu anaondoka na goli 5-5 hiyo. Bwana.
Leo dhidi ya Kagera Sugar, majira si mchache mashuka katika dimba la Kaitaba hapa. Naona Kagera Sugar wanakuwaga wagumu sana wakiwa katika uwanja wao nyumbani. Ukiangalia katika nafasi yao ya ligi kuu soka Tanzania bara, msimamo wapo nafasi ya chini kabisa. Unadhani mchezo utakuwa namna gani dokta na mchungaji?
Mechi ya leo itakuwa ngumu lakini Simba atashinda. Wewe angalia mechi ambazo Simba ameshinda, mechi zile ngumu zote kashinda. Mechi na Mashujaa kashinda ugenini. Mechi na Prison kashinda. Mechi ya mji nini sijui. Nani Dodoma mji kashinda. Kwa hata hii tunaenda kushinda. Mechi ya Pamba kashinda. Kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club zile mechi ambazo kwa zinamsumbua zote tunamsubiri Yanga duru la pili leo tushinde. Leo tumefunga mjadala.
Ujio aliye Mpanzu leo, maana jana ametena timu.
Mpaka tumuone. Yaani sasa hivi mpaka tumuone, tumpe mechi mbili tatu tumuone ataperform. Kwa sababu unaweza tukatarajia hivi tukaona ni mchezaji wa kawaida tu.
Msemaji akiwa anamtambia Elia Mpanzu.
Mbona amekutamba kwa nani? Kwa Mukwala na Mutale. Kwa hiyo Yeye ni haki yake na ni kazi yake ya kutamba, lakini wachezaji mpaka tuwaone, tukiwaona ndo tutajua jinsi ya kuzungumza. Labda kama leo atacheza, mechi inayofuata atacheza, ndio tutaanza kutoa tathmini kwamba uwezo wake ni wa design gani.
Lo, no Kibu Dennis, Kibu Denga.
Simba ina kikosi kipana sana. Kuna wachezaji hata first 11 wote wasipokuwepo Simba ina perform. Simuona hata juzi hapo. Winga kulia hakuwepo, winga kushoto hakuwepo, katikati labda Maloni, Charabua ndo alicheza na timu ikaperform. Kwa hiyo Simba sasa hivi ina kikosi kipana sana. Hata first 11 isipokuwepo, kuanzia kipa, ukimweka Alisalim haya, ukiweka Manula haya, ukimweka huyo Kamara haya, ukimweka Kijiri, ukimweka nani huyu mwana mdogo Valentin Naumu haya, Karabao ukimweka haya. Simba imeenea. Simba ina vikosi vitatu. Yaani kila kipa na wachezaji wake. Sio unaelewa mpaka hapo? Ni Simba ambayo inajipambanua kwamba mwalimu anaweza kumchezesha yeyote na akampa kitu.
Kwa hiyo kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha hivi.
Si ukubwa wa Simba na upana wa kikosi. Haya kina Elia nao wanakuja. Ina maana hata kina Kibu kama wapo wana. Haya kina nani huyu Chasambi akicheza, wengine bado wako benchi. Simba imeenea idara zote. Na hizi sehemu ambayo ina wachezaji watatu ni striker. Ndio na watu wawili tu. Lakini sehemu zote zina watu watatu watatu kuanzia kipa. Kwa hiyo ni timu ambayo imeenea kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa shirikisho na ligi ya Tanzania.
Tumeona Simba Sports Club katika mechi dhidi mechi ya juzi hapa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ken Gold. Tumeona safu ya Simba ya ulinzi ikiwa inafanya makosa makubwa kupitia kwa Che Fondoh Malone. Walikuwa hawana mawasiliano mazuri dhidi ya Karabu. Unaona Che Fondoh Malone kama kiwango chake kimeshuka hivi, watu wanakuwa na doubt.
Wala hakuna mtu wangu kimeshuka, ni dalili za mechi tu. Mechi kuna kukosea, kuna kufanya vizuri kwenye mpira, ni vitu vya kawaida. Lakini sio swala la kusema eti kiwango kimeshuka, kitashukeje? Hakijashuka kiwango. Yaani ni mtu ambaye akakosea. Mtu akikosea sio kwamba ni mbovu, ni makosa ya kibinadamu ambapo mtu akaanza akarekebisha na akarudi kwenye fomu. Yeah.
Mchungaji, uliniahidi kitu kimoja. Baada ya matokeo tunaona Dar es Salaam Young Africans na ama mchezo mwingine. Young Africans wamekuwa bora, mchezo uliopita wameshinda pale katika uwanja wa KMC. Hatiki ya kwanza ya Prince Mpumelelo Dube naiona na magoli matatu na mchezaji bora anaibuka. Ulisema Dube Young Africans wamepigwa. Leo hii unaona kauli yako imekushusha baada ya Young Africans Dube kwenda kuombewa, mwisho wa siku anaibuka na kupata magoli matatu.
Kupata magoli matatu hata matano sio kwamba eti sio mbovu, ni mbovu tu. Je, mwendelezo utakuwepo? Kuna kitu watu hawajaelewa. Mtu leo anaweza kafunga magoli 4 au 5, akaishia hapo hapo mpaka ligi inaisha. Sasa tutasema kwamba alikuwa bora?